Info Channel. Subscribe now.
Shukran sana, dakika kadhaa na Muba Mkwere kutoka kijiwe cha Pashawara. Ilikuwa ni kijiwe cha Shilawadu hivi. Washikaji wawili wanaokusanya watu, piga story, uongo mwingi nini. Jiji tulichangamke, ndio maisha yetu Swazi na sehemu nyinginezo. Vipi bro?
Safi, nakuaje mkubwa?
Kama kawa Mudi, Mbaraka.
Kama
Unajua hiyo Muba imekaa kama ile mtu unaweza kujichanganya ukasema Mudi.
Muba underscore Mkwere.
Mkwere. Na ile Mkwere yule mshikaji mwingine wa ile comedy ile nyingine ni mna undugu nayo Mizengo.
Ah, hapana. Kabila tu ni moja.
Ah, wewe ni Mkwere.
Mimi Mkwere.
Mkwere wote wanafuga ndevu kama wewe? Ni wewe tu.
Hii suna, unajua hivi vitu vinapatikana kwa watu wa pwani. Kiwakuta watu wa bara wamefuga ndevu basi watakuwa naiga.
Suna fulani hivi. Kutoka kijiwe cha Shilawadu mpaka kijiwe cha Pashawara. Nini ambacho kimeendelea hapo? Kwa nini mambo yamechange?
Mambo yamechange kwa sababu mara ya kwanza tuliingia kwenye kijiwe Pashawara. Ina maana tukawa kama ni tawi la mara ya kwanza tumeingia kwenye kijiwe Shilawadu. Tukafanya kweli kazi na kazi ikawa kubwa, japokuwa tulikuwa tunakwenda tunapata wakati mgumu. Unakuta kuna mtu unamzungumzia alafu anatoa comment, yani comment yani anakutusi, yani anakuchimba kabisa, lakini unakuta mtu kama Sudi au Kabuti Onyango anakuambia msiwajibu, acheni. Kwa inabidi mtu tu uwe mpole. Hivyo tukaenda tukatoka kwenye kijiwe cha Shilawadu. Kuna mtafaruku ukaingia baina ya Kwisa na Sudi pale. Ulivyoingia ule mtafaruku, kwa sababu tuligia hadi ya time pale Clouds. Tukaenda kwa
Na wenyewe ilisemekana kweli kama amezinguana.
tofauti zipo sio, sasa hivi kila mmoja ana hamsini zake. Na kwenye maisha kitu kama hicho huwa kinatokea, kwa sababu hata mtu anaacha ziwa la mama yake japokuwa tamu, lakini analiacha na anatamani kuling'ang'ania, lakini anaachana nalo, anakwenda kwenye maisha yake mengine. Yaani mfano wa mtu kuacha kitu ni sawa sawa na ndege. Ndege shambani huwa yani anautaka mchele aumalize, lakini unakuta mkulima naye anapambana naye auache. Lakini kama ndege angeachiwa ule mchele au mali aule, basi sisi huku mjini tusingeupata.
Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo mpaka mkatoka hiyo Shilawadu mkabaki kijiwe cha Pashawara.
Tukaja kwenye Makorokocho. Kwenye Makorokocho
Hapo kwa hiyo mlivyotoka ile Shilawadu wale jamaa wawili Sudi na mwanae walivyozinguana mkabaki kwa Sudi sasa.
Sudi akatuambia njooni wanangu, tukaenda kweli, mfanyeni kazi. Kweli tukafanya kazi. Pale tulivyofanya kazi, matangazo yalikuwa yanakuja, tukapata tangazo la Pizza Pie, tukafanya. Kweli, yani kazi sasa ikawa imekuwa yani kubwa sasa. Yani tukawa tushakuwa wakubwa, mialiko inakuwa iko mingi mingi hivyo. Tukawa yani hata mtu ukipita hivi, yani muda mwingine unatamani kuvaa kofia wale wale. Lakini kuna wengine pia unakutana kupiga simu, oya jamani mfanyeni kitu hapo wanangu, kuna jambo naachia. Kweli yani mambo maisha yakawa yanakwenda hivyo. Na muda mwingine watu wengi wakienda pale Makorokocho studio kwa Sudi wanaulizia jamani kijiwe wako wapi? Tunaomba kijiwe waje. Kweli yani kuna watu wengine wakifika pale wanalazimisha sisi tufike. Utakuta mapiga simu, jamani njooni hapo kuna watu watakao waone. Kweli tunakwenda pale, tunazingua zingua dakika mbili, tunaondoka hivyo. Kwa maisha yaliendelea. Tukatoka kwenye kijiwe, hasa kwenye kijiwe Makorokocho. Baada ya kutoka kwenye kijiwe Makorokocho, hapo sasa ndo yakaja mabadiliko. Mimi nikapumzika kwa muda. Hapo kwenye kijiwe Makorokocho kuna mambo kidogo yaliingiliana.
Kama ukawakataa.
Sikuwakataa. Mimi nikawa nipo kwenye mapumziko kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kidogo naye akawa amepata mambo yake anafanya. Kwa mimi pale nikawa na gap, alafu unajua mimi nikashajitoa kwenye sanaa, ni maisha yangu sasa mimi nayapeleka kwenye sanaa. Yaani iwe isiwe tena mimi nitaenda kufia huko kwenye sanaa. Alafu nakuta mwenzio naye pia amepata dili yake nyingine, alafu mimi nikabakia. Mimi naomba hapa kwenye upande huu tusongelee sana, maana sije nikalishwa nzi kigoli akavunjia ungo tumboni mwangu.
Kwa hiyo yule mwanao tusimuongelee sana ambaye uko naye. Maana sasa hivi naona uko peke yako, mko wawili.
Ndio, niko peke yangu lakini moto unaona unawaka. Kwa sababu mimi silaha yangu ni maneno.
Mwanao pia mlizinguana kwa kifupi. Kama mlivyozinguana na hiyo Shila Makorokocho.
Hapana. Hapana, mimi sijazinguana naye, ni mwanangu na tunakutana na tunafanya vitu vingi sana. Si umeelewa vizuri, lakini isipokuwa tu amebadilisha upande, mimi nibakia na upande huo.
Huoni kwa mfano kundi linapokuwa pamoja, watu wanapokuwa kwa mkusanyiko wawili watatu, wanapopata ile, wanapopokelewa fresh afu wanapozinguana, huoni kuna kasi fulani inatokea hapo ya kupungua kwa makali?
Mimi binafsi sioni kwa sababu Waswahili wanasema unapotokea msiba watu utafuta majamvi na maturubai. Hivyo shehe wangu kwako una msiba, una harusi, unaenda kufunga turubai, unaweka jamvi, utakuwa unachula.
Kwa hiyo mimi sioni binafsi kama kutakuwa kuna matatizo yoyote. Mimi nilichoona kwamba nikalichukua lile swala kihusika nikaenda nalo kweli, na nimeenda nalo, naona watu wanalichukua, unakuta kina Meja wanachukua na posti, hao wanachukua na posti, hao wanachukua na posti, na katika kile kijiwe Pashawara unachokiona, yani kimezaa vitu vingi. Kwa sababu mimi mwenyewe pia na miliki kundi langu linaitwa Njemba Group Media, na kuna tamthilia nimeandaa na kuna movie nimeziandaa, na kuahidi kwamba kuja kuona wewe umezoea kuniona mimi kwenye kijiwe, lakini utakuja kuniona kwenye mabadiliko mengine utashika kichwa. Si umeelewa vizuri? Yaani utaona kwenye mabadiliko mengine utashika kichwa, utasema kwamba bwana, ngoja tu nikae kimya.
Nini kinachofuata? Matamthilia ama manini?
Na tamthilia iko tayari na movie mbili ziko tayari.
Pia kwenye ile ile kijiwe cha Pashawara, eh?
Naam.
Kuna mademu fulani hivi nao wanaigiza igiza hivi sometimes. Nao wale ndo wapo kwenye hiyo kampuni yako hiyo?
Wapo wanangu wale wanangu wapo kwenye kampuni yangu, wapo kwenye kundi langu, na wale nimewapatia jina wanaitwa Kijola Smart ya Kiburuzi Mchanga, watoto wa Uswahilini. Na kama unavyoona wamegwaduka kweli, nawaandikia script kwa sababu katika vitu vyote ambavyo unaona katika wale madem nawaandikia script, nawaandikia story, na hata hizi tamthilia nimeandika story, nimeandika script, vyote nafanya.
Sawa.
Na ukija kwenye kijiwe kama vile nachafua, yani pressure sina.
Umesikia labda upande mwingine wakaanzisha kitu kama chako hivi kwa sababu mlikuwa pamoja. Je, ikitokea hivyo nao wakianzisha, muone kwamba mtakuwa mmegawa wale mashabiki, kila mtu atakuwa ameenda kwa mtu ambaye alikuwa anamfuatilia mwanzo?
Mimi naamini siku zote, unajua kuna kitu kimoja. Mimi naamini silaha yangu ni mdomo. Silaha yangu ni mdomo. Kwa kama kuna mtu mwingine ataandaa staili kama hii, mimi naona haina haja ya kwenda kumuhalasi. Yaani ni kushindana naye kwenye kazi. Yaani kazi ndio itaongea. Kwa sababu hata mimi wakati naanza nilikuwa najiuliza, sasa mimi nakwenda kufanya peke yangu itakuwaje? Lakini watu wakaniambia fanya, sisi tunahitaji, na kweli nafanya, na kama vile unavyoona nafanya na watu wamenipokea. Na hamna mtu ambaye anauliza kwamba hapa kuna fulani yuko wapi. Hakuna, pitia kwenye comment zote pa. Hakuna comment kama hiyo. Ina maana watu mimi wameshanipokea.
Wewe unapiga story, unakusanya watu kijiji, unapiga story nyingi juu ya mambo mbalimbali ya kwenye sanaa na vinginevyo. Wale watu ambao umewakusanya pale ni kati ya watu ambao wapo kwenye hilo group lako ama ni watu tu wapita njia sometimes? Ukidabuka pale nao wanaona mbona mwamba kama anapiga jambo hivi kakusanya kijiji twende.
Wale watu waliokuwa pale wote sio hawako chini yangu. Kile ni kijiwe. Yaani kuna watu wanakuwa wanakaa kabisa kwamba wanajua kabisa siku fulani Muba Mkwere anafanya kitu fulani, na kuna mwingine yani ukienda kufanya wewe umemwacha taarifa hujampa, anakulalamikia. Si umeelewa vizuri? Pale ukifika ukosi watu na wapita njia pia wakikuona una shoot ni lazima watasogea mazingira. Yani nashukuru hata Uswahilini pia wamenipokea vizuri, watu wanapenda kitu ambacho mimi nafanya.
Ni issue tu zinazohusiana na maisha ya wasanii ama kuna mengineyo pale yanayotoka ujumbe tofauti? Kwa sababu content kama ile unaweza ukatumia labda kwa ajili ya kutoa ujumbe fulani hivi kwa jamii, ama unagusa tu maisha ya hao wasanii.
Pale tunatoa ujumbe, tunagusa maisha ya wasanii, tunagusa maisha ya kawaida yanayohusiana Uswahilini. Maana mimi mtoto wa Uswahilini, yani binafsi mimi ni mtoto wa Uswahilini kweli. Yani mimi mtoto wa Uswahilini, nimezaliwa Kawe. Yani mimi ni mchafu kipo Kawe.
Kijiwe chenyewe kiko Kawe.
Yani ina maana mambo yote ya Uswahilini kwamba ninayo. Yani kama jana pia kuna bomu limelipuka kubwa. Wewe una sijui, yani Shilawadu hawana, sijui Kwisa hana, sijui nani hana, lakini mimi ninalo na kesho litaruka.
Jambo gani?
Kifua unacho? Maana unaweza ukawa nacho kicha kuvalia cheni kama changu.
Jambo gani hilo ambalo lililipuka?
Jana kumenuka. Jana kumenuka. Labda nawapa habari fupi tu, jana kumenuka. Tukutane kesho kwenye kijiwe Pashawara.
Kumenuka wapi Kawe?
Kawe, mke wa msanii mkubwa sana, jana ametupiwa keki yake na kupigwa mateke na mumewe akaleta polisi. Hata kwambia nani naye shoga yako kipofu, message asomewe bwana. Hizo habari zetu sisi watoto wa Uswahilini.
Ni noma kweli kweli. Watu wanasemaje katika ubunifu huu ambao umeufanya, kukusanya watu kuzungumzia juu ya maisha ya watu, watazamaji, mashabiki na wadau wa sanaa wamepokeaje hiyo style yenu ambayo mmeifanya?
Watu wamepokea vizuri. Yaani wamepokea vizuri, na kuna wengine unakuta wanani DM, wananifuata au wanampigia simu meneja wangu, bwana tunahitaji atufanyie kitu bwana, kwa sababu kuna heshima kubwa yani unakuta unazipata. Mtu kama hata Meja, yani Meja, kwa sababu yani wasanii wengi Wengi yani wanani DM, bwana mimi naomba unifanyie kitu. Muda mwingine inawezekana nikachukua story nikaifanya, lakini kuna muda mwingine inakuwa ni maagizo ya mtu, mwanangu naomba uniboost hapo. Kweli nachukua namboostia, namfanyia, kweli mwenyewe anashukuru, kama kuna maji ya kunywa nini anatuma hivyo.
Kwa hiyo wapo wasanii ambao wanatamani mwafanyie kitu, wanakuambia bwana hebu tufanyie mchongo fulani.
Wasanii wengi wengi wanapenda hicho kitu. Wengi, wengi zaidi ya wengi.
Na zipo hizo ndo zinatafsiriwa kama kiki.
Wengi wanatafuta kiki, na kuna wengine anakuambia bwana jaribu kufanya kitu fulani hivi, kunisambazia kitu, labda mimi nimetoa nyimbo jana, kwa naomba upite nayo hapo. Ambia poa.
Taarifa nyingine za uongo pia mnazitoa.
Ah, uongo pale hamna. Pale kinachoongeleka cha ukweli. Yaani cha ukweli. Na kwa sababu tungekuwa tunaongea uongo, basi kesi zingekuwa zinatufuata nyuma. Lakini sisi ni wasema ukweli ambao umefichwa.
Kipindi fulani wakati mpo na Sudi unasema kuna watu walikuwa wanawatukana hivi kwa sababu tu labda ya kuwasema, na watu ambao wapo ambao mnawasema ambao hawana taarifa, kwa sababu kuna hao ambao wanatoa taarifa tufanyie kitu fulani. Je, kuna wengine hawana taarifa kabisa bali nyinyi mnaenda kulipua.
Kuna mwingine unakutana taarifa. Yaani kama hii story ya jana ambayo nakwambia. Yaani wenyewe hawana taarifa. Lakini nilifika nikachukua matukio muhimu mwenyewe nikasema naenda nao kwenye kijiwe nani editor wangu ataunga, atatoa kitu, tutapata kitu kikubwa sana.
Madhara gani ambayo mnapata? Kwa sababu taarifa nyingine kama hizo zinatafsiriwa za kiumbea umbea.
Madhara yapo. Unakuta kuna mwingine anatafuta namba yako hadi anaipata. Au kama akikosa namba yako anatafuta mtu wa karibu yako, anampigia. Bwana anamhitaji mtu fulani na jambo fulani, na tangazo. Umeona bwana? Kwa ukipewa simu unakutana sana mziki wa matusi. Unatukanwa kweli kweli, lakini nashtakiwa kwamba wewe inabidi uwe mpole, yani unaachana naye. Umeona bwana, kuna wengine unakuta mashoga nao, yani wanakufuata, wanakuambia naomba tufanyie kitu, sio ni na nini. Vitu vingi tunapambana navyo, vingi.
Mashoga vipi yani? Yani sijaelewa.
Watu kwenye upande wa pili hawa mashoga.
Azima mashoga, mashoga, mashoga.
Acha mashoga marafiki.
Achana marafiki wao.
Mashoga.
Kwa hiyo watakao wafanye nini mashoga?
Wana mambo yao mengi. Unakuta kuna mwingine pia anakwambia nimegombana na mwenzangu, na anakutumia message, bwana naomba mfanyie hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi. Sasa katika vitu ambavyo mimi mara nyingi sipendi kuvigusa hivyo vya watu hao wenye jinsia ya pili.
Nini sasa ambacho kitakuwa kinafuata kwenye kijiwe cha Pashawara? Na kwanza Pashawara ni nini hiyo maana yake?
Pashawara ndio maana unaona kuna saini yangu pale. Ninapoanza lazima naanza pindu pindu, kuna watu wanaitikia Pashawara. Yaani ni wambea waliopitiliza. Yaani ni wambea waliopitiliza, yani ni watu wa kuzipasha habari kila dakika. Yaani Pashawara ni watu wa kueneza habari mitaani na sehemu tofauti tofauti. Simuelewa vizuri. Kwa tunapindua habari ambayo wewe ulikuwa umeificha, sisi tunaipindua, tunaiacha wazi.
Lengo ni nini la kufanya hivyo? Kuleta umbea huo kwa jamii.
Kuna katika umbea ambao tunafanya, kuna watu wengine wanafanya umbea, kuna watu wengine tunawafanyia umbea. Ule umbea ambao tunawafanyia, kuna vitu wamevifanya vina makosa, tunakwenda kuvipeleka kwa jamii na pia tunawakosoa. Hapo ndo tunakuwa kwenye wakati mgumu. Na kuna mwingine unakuta labda amefanya jambo unamsifia, hapo unakuwa kwenye wakati wa kufurahiwa, utapostiwa, utapigiwa simu, utagiwa maasante, utaambiwa ndio unajua kuliko mtu yoyote hapo kwenye sifa. Lakini pale unapotoa ukweli, ukweli ambao yeye ameuficha afu unaupeleka kwa hadharani, hapo ndo unapopata taabu sana sana.
Mawasiliano sasa hivi na Sudi fresh.
Fresh, mimi Sudi sina ubaya naye, ni baba yangu pale Makorokocho, mimi ni nyumbani. Kabuti Onyango sina ubaya naye. Kabuti Onyango ni mtu ambaye amenitoa kwenye namna moja mpaka kunipeleka kwenye namna nyingine, mpaka leo hii mimi watu wananitambua Muba Mkwere. Leo hii mimi nafanya movie, nafanya tamthilia. Na ninavyokuambia nafanya sio kwamba najisifia, kwa sababu nyinyi Watanzania wengi mnapenda kuaminishwa, sio kuhadisiwa. Hata ninavyokuambia nafanya hapa, wewe unaweza ukasema ah, mimi ananizingua, ila nitakupa uone. Alafu kuna mtu utasema kwamba mbona kama kuna mtu fulani hapo utakuja kushindana naye. Na siwezi kumtaja jina maana kama mawaidha utasikia tu kuna Sheikh Afumaniwa lakini jina hatajwi.
Katika maisha kuna safari ya kupanda na kushuka. Ujio wenu ule kuna watu walipokea vizuri tu na watu pengine wamesikitishwa na jinsi kila mtu kimpango wake hivi. Safari ya uvumilivu ipo kwa kiasi gani kwenye maisha yako? Kwa sababu zipo nyingi zilizofanya labda mwachane. Wengine wanasema watu wakajaza upepo, kina Sudi watakuwa wanapata hela nyingi sana, nyie hapa kidogo nini. Na mwenyewe ukaona mimi mwenyewe naweza kwenda nini.
Kwanza katika uvumilivu Sanaa kiukweli, sanaa ngumu, alafu inahitaji uvumilivu mkubwa sana. Yaani kama mimi nikikwambia vikwazo ambavyo nakutana navyo, mambo ambayo nakutana nayo katika sanaa, uvumilivu wangu mimi askari haufikie. Lakini nimesimama wima kama jiwe la bahari yani. Napigwa na mawimbi lakini nipo kwa sababu naamini kwamba ndoto zangu ndo zipo huko. Na tukija kwenye swala zima la Sudi, sio kupata hela nyingi. Hapana. Sudi si mtu wa hivyo, yani Sudi kinachopatikana mnagawana naye. Na ni mtu ambaye anafahamu maisha ya mtu wa chini. Au Kabuti ni mtu ambaye anafahamu maisha ya mtu wa chini yani. Hamna dhulumati ambayo inatembea. Kitokea dili, bwana dili imetokea, jambo hili hapa tutafanya hivi, tutafanya hivi. Mimi sijaliona baa la Sudi mpaka kesho. Sijaliona.
Muba Mkwere, shukrani bro.
Sawa, na nilikwambia kwamba kuna nitakuonyesha. Lakini Mimi nataka uone wewe tu.
Unaonyesha mimi, unaonyesha watu hapa. Sasa sisi tumalize hapa nione hapa.
Sawa?
Ndio.
Sawa.
Fupi jamaa anaongea sana, ndio maana Wakwere wanaongea sana. Muba kijiwe cha Pashawara sasa hivi. Si ndio mnapatikana hivyo hivyo ma Insta manini?
Kijiwe Pashawara, ukituangalia katika Instagram pale Kijiwe Pashawara, na ukija katika akaunti yangu Muba_Mkwere, na kuna akaunti ya Kijola Smart akiburuzi mchanga, ndio utakuta hao mademu wanavuruga.
Bana, pamoja sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.